Hello. Ai, uniletea maiti wewe? Kijana wako alikufa, huo utamuona tena. Alikufa akifanya surgery. Kazi ilikwisha. Mnapata 2 million. Kazi ya kutupa mwili ni yangu. 3 million inabaki kwetu.
I'm gonna be okay. I'm gonna change. I'm gonna come back a brand new me. 'Cause I gotta do this for you. Gotta take care of you. 'Cause you're my own, you're my blood. I'm gonna do anything just to be okay again. 'Cause I've been fighting with these demons each and every day inside my head. I can't come down. I feel like I'm getting lost in my own kind of world. But still, I'm struggling, I'm hustling, I'm trying to get better. I'm trying to see better days. I'm doing this for you 'cause I care. And I really wanna make you something different other than me. I know I made a lot of mistakes. I caused you a lot of them pain, but still, I'm down on my knees. And
Umefunga mlango?
Yeah, nimefunga.
Oh, unajua hata kama hatuna kitu huku bado ni ghetto.
Nilifungua tu.
Weka tu.
Na siku hizi nimekuona niko uko na stress. Rada ni gani?
Ah, mimi niko sawa tu.
Yeah. Na nimekuwa nikikuona ukipiga piga hapa simu. Ama ni hizo simu zinakupea stress? Huh?
Wewe usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Babe, I want you to always remember that I'll be here for you always. So, ukisikia kuniambia kitu niambie, be free with me.
Haina shida, mimi niko sawa.
Sawa. Haya, usiwahi sahau I'm here for you. Sawa.
Okay.
Haya.
Wewe, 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 simama. Simama, simama, simameni. Deni yangu iko wapi?
Takulipa madamu.
Lini? Nataka pesa yangu.
Takulipa, tulia.
Mnashikana shikana hapa, mapenzi gani na mko na deni yangu?
Okay, takulipa.
Nataka pesa yangu leo.
Sweetheart, acha tutakulipa kesho jioni, tafadhali.
Uko sure?
Tutamlipa kesho jioni. Kesho jioni tafadhali.
Takulipa kesho. Uko sure kwani umemwambia kesho na hatuna pesa babe?
Ah, nitamlipa tu jioni, wewe usijali.
Haya basi.
Eh.
Sasa babe, kwa nyumba hakuna vitu za kukula. Vitu za nyumba zimeisha. Unga, sabuni, mafuta, mchele, tishu, vitu zimeisha. Yaani hata hakuna kitu ya kukula leo sapa. Tujue tutakula nini. Babe, babe, Pato.
Unasemaje babe?
Hujanisikia kenye nimesema?
Pole, niambie unasemaje?
Uko sawa? Ama uko na stress za juzi? Babe, nikuwekee food. Hmm? Uko sawa? Hmm? Hebu niangalie. Mbona unalia? Sasa niambie. Niambie mbona unalia? Tulia. Unajua unafanya hata mimi nianze kulia. Unajua unafanya nilie.
Unakumbuka ile test za tulienda ya mtoi? Daktari amesema kuna shida ya heart na inafaa afanyiwe surgery. So wanataka 4.5 M.
Hiyo pesa yote tunatoa wapi?
Hadi sijui. Lakini kila kitu itakuwa sawa. Kila kitu itakuwa sawa. Nitapata hizo pesa.
Tutatoa wapi? Hiyo pesa ni mingi.
I promise nitapata.
4.5 inatoka wapi babe? Na hii deni yote.
Kila kitu itakuwa sawa sawa.
Uko sawa?
Iko sawa.
Usijali, kila kitu itakuwa sawa. Kwa hapa juu yako.
Ni sawa.
Sawa.
Ni sawa.
Usijali. Ai, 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 ai.
Semaje Luna?
Sasa mimi nitakufikisha hapa tu.
Aha.
Twende mbali. Ndio turudi na mtoto.
Kisha
Kuja Luna kuja kwanza.
Yes, ma'am. Bye, nawapenda.
Bye. Uko sawa?
Niko sawa. Nawapenda Luna.
Mwambie bye.
Bye.
Bye. Mwambie kuletea kitu leo jioni.
Kuleta Ribena. Nakuletea.
Mwambie kuletea Ribena.
Bye.
Bye. Haya.
Tough street, huwezi bonga ukiwa my street.
Ile bizi ilivana.
111 we go run things. Huku kwetu kwa ma Vikings.
Buda, mbona unasumbua mzae?
Alipigwa cha bright ikabaki ameti.
Kama bizi ilivana ilivana.
Blen alienda kusema tolewa kiti. Accuse the king akiblock atati.
Acha tu apige shughuli zake.
Bro man, huko ndani kwa maji yo tough street, huwezi bonga ukiwa my street. 111 we go run things. Huku kwetu kwa ma Vikings. Alipigwa cha bright ikabaki ameti. Blen alienda kusema
Rada, nani nani?
Mi hata sijui na masaa iko. Hapa sikuwa na mtu.
Yo yo yo, ni aje? Yupo kasisi? Kuna bis tulikuwa tumebonga naye, tulikuwa tumeagree tupatane hapa na gari ndio hii hii hii. Yupo? Gari si ndio hii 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 tu.
Mzae anadai nini?
Ana huyo. Mzae huyo boys amefika.
Sawa, acha tuone. Nizimie.
Ile biz yule kijana nimemleta.
Ai, uko wapi kijana?
Yuko pale nyuma amejificha.
Kuja naye, kuja naye. Kuja naye.
Sawa sawa boss. Sawa boss.
Ni mbaya. Mbona hashiki simu? Acha niombe simu nimpigie nayo.
Ah, babe. Ah, ah, ah. Baby, hivyo. I'm tired.
Jirani. Sasa unaweza nisaidia simu yako kidogo?
Ndio umenipigia hivyo mlango juu ya nini? Simu.
Pole yake nahitaji.
Ndio umenitoa juu.
Hey, pole. Nahitaji kupigia bwanangu. Hajafika hadi sasa. Mbona ashiki?
Bado?
Ashiki. Anafaa kuwa home by saa hizi na hajafika.
Niko busy.
Okay, pole pole. Asante.
Sawa.
Oya, Sancho, hebu fungua hii mlango nicheki wa boys.
Sawa boss.
Oya mzae, sisi ile business boss ndio huyo nimemleta.
Kijana uko wapi? Si akaribie. Karibia kijana. Yeye ndio nani?
Naitwa Pato.
Patoni nani? Sema majina zote bwana. Kwa unaogopa?
Pati Komoshi, Pati Komoshi.
Sawa, ndakuita Omoshi. Omoshi uko ready na kufanya busy?
Niko ready.
Uko tayari?
Niko ready.
Sawa. Mark. Mark. Si umeambia Omoshi ile kazi anakuja kufanya?
Yo. Ndio boss, nilikuwa nimemweleza.
Ujue kinara tajiri yako karibu anafaa kufanya surgery saa hii.
Yeah, nilikuwa nimemwelezea kila kitu.
Masaa yake sawa?
I hope ako ready.
So hii story nikisikia na mtu Omoshi, nitakatakata mili yenu niwatumie mtume kwa familia zenu, sawa?
Hautasikia na mtu.
Sawa kijana, tumeelewana Omoshi?
Tuko sawa boss.
Hautasikia mtu.
Boss iko sawa.
Hautasikia.
Sasa Cisco. Niwekea watu kwa buti.
Amka, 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 amka. Tunatoshea, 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 tunatoshea.
Haraka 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 haraka.
Ala nini? Nimeshaweka hapo ndani.
Sawa.
Boss.
Twende. Sawa.
Tough street, Wezi bongo ukiwa my street 111 we go run things huku kwetu kwa ma Vikings. Alipigwa ja bright kabaki ameti Blen alienda kusema toleo kidi accused akiingia kiblock atati bro man huko ndani kwa maji yo ah, tough street wezi bongo ukiwa my street 111 we go run things huku kwetu kwa ma Vikings. Alipigwa ja bright kabaki ameti Blen alienda kusema toleo kidi accused akiingia kiblock.
Uko wapi Pato? Mm-mm. Usinipe hiyo look. Niambie kwenye Pato wako. Uh-uh. Niambie kwenye tu Pato wako.
Bro, in case of anything, kitu kinifanyikia kwa hii surgery, ambia familia yangu nawapenda.
Hey, Pato.
Na nimefanya hii yote ndio mtu wangu apate do za surgery. Tafadhali, patia wife yangu hii letter.
I don't think it's necessary kwa sababu mi ninakuamini.
Nakuomba.
Hii ni kitu ya one touch. Naona tu najua ume tense, but remember you are doing this for your family. Na ninajua hii kitu ita succeed. So hii story yenye umeniambia ya in case hiyo ndoa kwake, just need to stay hard enough, ndio ukitoka huko uende kwa familia. Really sorry. You can sit up. Nikupea doa fulani yenye aliacha. Okay? I'm really sorry. I'm sorry.
My dear family, kama umepata hii letter then that means siku make it. Nimejaribu form ya kuuza kidney, but definitely kama unasoma hii barua then the surgery wasn't successful. Usinimourn forever, cause I will always be here for you. Najua si physically but my spirit haiwezi wa abandon. So any decision you make in your life, I'll be there as a spirit to support you and your daughter. So just remember the happy moments we shared together. And please tell our daughter about me. Ile day nilikwambia kuhusu health ya mtoi, vile uliniangalia manzee, singeweza kuishi na hiyo pain. At least niliona nifanye kitu ndio mtoi apate do za surgery. Na kama mimi kuuza kidney yangu ndio ni worth ya mtoi kukuwa na maisha bora, then that was a risk worth taking. So for now, wacha nikwambie goodbye, and when we meet next time,